How are you guys? I hope you are doing fine. As you can see, I'm on a bus. We are traveling to Migori County. I'm going to attend for that wedding ya Prince Indah. And guys, the main reason to why naenda ku attend your wedding ya Prince Indah ni that there are some stories you guys mnaenda kufichwa. And mimi kama mimi sasa Shims Media nimeamua nifunge safari from Mombasa niende all the way to Migori pale mahali panaitwa Awendo to make sure that I bring to you all the stories that are happening over there. Of late, Prince Indah amekuwa akiassociate in different industries. Wengine mmekuwa mkimwona kwa industry ya acting, vitu kama hizo. Amekuwa akishoot movie. In fact, nimeshoot na yeye movie moja kwa hii movie inaitwa Mkasi. Hii movie inajiita Mkasi. I'm also part of Mkasi video. Niko pale kama reporter kwa hiyo movie ya Mkasi. So tumesikia kwamba Prince Indah anafunga ndoa na kuna vitu mingi sana ambavyo vinaendelea gumzo mitaani, na watu wanazungumzia, kila mtu anataka kujua like Prince Indah anaoa nani na how comes ni huyu dem ndio mwenye Prince Indah anaoa. So kuna many stories about Prince Indah zenye zimekuwepo kitambo na zenye bado zina rise. Part of these stories watu wanasema like, okay, I really don't know if it's good to say it, but wengine wanaweza ona na mkejeli. So nimeamua niende Migori. Nimeanza safari saizi Mombasa kitu saa 9. I think nitafika Migori kitu kesho saa 2 asubuhi au saa 1 nitakuwa nimewasili Migori County. So mimi nataka kwenda kushoot hiyo video ya Prince Indah, alafu niwaletee stories zenye zitakuwa zina arise, cause nasikia oh, sijui kuna mtoto mwingine sijui alizaliwa nje, sijui vitu kama hivyo viko pale, but according to the invitations wametumia media ni it's that not everybody is going to capture. Kama una invitation uko nje. So right now tuko around Mariakani na ndio tumetoka. So sijui watu wa Migori, I don't know if mtatupokea poa tukifika, mimi haswa Shims Media na mtanipatia protection ya security because my main aim ni nakuja kureveal something, nakuja kureveal a lot of things, a lot of things, because naweza kutajia tu part of the people wale watakuwa kwa hiyo wedding. Bolo Bespoke atakuwa kwa hiyo wedding, na hawa watu wote they are my close friend. Hata Prince Indah ni my best friend, ni mtu tunaongeanga na yeye more often. Huyo Bolo Bespoke ni mtu tunaongea na yeye more often. Kutakuwa na the owner huyu script writer atakuwa huko pia. Alafu huyu script writer, the owner, sijui anaitwa, kuna jina hapa nimemsahau, ndio the owner of hiyo movie ya Mkasi. Yeye ndiye alikuwa ametuandika kwa movie ya Mkasi, pia atakuwa kwa hiyo harusi. We are expecting big people kama Jalas. Jalas anaexpectiwa kukua kwa harusi. Babu Owino anaexpectiwa pale. Many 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 more people wanaexpectiwa kukua kwa that wedding. And kuna kitu guys, I'm telling you, keep this for reference, keep this for reference. Hiyo harusi nataka mjiulize why inafanyika Sunday. Harusi ya celebrity inafanyika Sunday, sio Saturday, mahali penye watu wanafaa wa extend holiday mpaka, yani wafanye Saturday ndio watu wapige sherehe mpaka Monday na mpaka Sunday saa 3, ndio kuanzia masaa 6 saa 7 watu waanze kutravel, because most of the guests wanaenda kutoka Nairobi. Obviously most of the guests wanaenda kutoka Nairobi, na harusi ya Sunday itawa cost sana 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 sana, na itawa cost in many ways. One, watu watakuwa ina hurry ya kurudi job.
Watu watakuwa ina hurry ya kurudi Nairobi, wengine sisi tutakuwa ina hurry ya kurudi Mombasa. Of course mimi blogger sitakuwa ina hurry because nitabaki nyuma ili ni kuna vitu nataka ni record kidogo hapo Migori. Of course nimekuwa Migori for so long pale Nyabohanse, we have been doing some content pale here and there. So guys, join me on my journey from Mombasa to Migori Awendo. Please, if you know me, you can welcome. If you know me, just greet me. Ukikutana na mimi na unanijua, nisalamie. We can have a word, at least mkuwe my tour guides. Bye bye guys, let's meet at Migori Awendo kwa harusi ya Janabi Prince Indah mwenyewe. I love you guys.